Wapendwa, ni Dominika ya 4 ya Kwaresma, Dominika Laetare, yaani Dominika ya furahini. Tuna kila sababu ya kufurahi. Tupo tayari zaidi ya nusu ya mfungo wetu na imebakia Dominika ya 5 na Dominika ya 6 ambayo ni Dominika ya mateso ya Bwana au Dominika ya Matawi, ili tuweze kufanya sherehe zile kubwa za imani yetu, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo katika Dominika hii ya Furahini, Mama Kanisa anatuletea Injili ambayo ni maarufu kama ya mwana mpotevu. Ingawa kiuhalisia Injili hii inabidi iitwe ya wana wapotevu, maana tunaona watoto wote wawili walikuwa wamepotea. Na wahusika wakuu katika Injili hii ni baba ambaye ndiye kiini cha Injili yote na ndiye ambaye tunatakiwa kujifunza kuwa kama yeye. Halafu pili, kuna watoto wake wawili, mtoto wa kwanza na mtoto wa pili. Mfano huu unaanza kwa kuongelea habari za mtoto wa pili. Mtoto huyu wa pili alimuomba baba yake mali. Alimfuata baba yake akamwambia, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Kuomba sehemu ya mali inayomwangukia ni kuomba urithi kabla ya baba yake hata kufa hajafa. Katika mazingira ya kawaida, wazazi, mtoto wako akija kuomba urithi utafanya nini? Unataka kuniua, lazima utakasirika, labda utamgombeza pale na kumpa adhabu. Lakini baba huyu hakufanya hivyo. Aligawa sehemu inayomwangukia yule mtoto, akamwacha aende. Mtoto huyu bila shaka katika maisha yake alikuwa anawaza, mimi nimechoka kukaa nyumbani na kufuata sheria za baba, nimechoka kufuata amri za baba, nataka niwe huru, nataka nijitegemee, nataka nifikirie mimi mwenyewe, nataka nijipangie ratiba ya maisha yangu, nirudi saa ngapi nyumbani, nile nini, niongee na nani, nifanye, nicheze mchezo gani, vyote hivi nataka nijiamulie mimi mwenyewe, nataka kuwa sawa na baba. Mtoto huyu alitaka kuwa sawa na baba yake, akaona muda huo haufiki mapema, akaamua kumfanya kama baba yake amekufa, nipe sehemu ambayo itaniangukia kama wewe utakuwa umekufa. Mtoto huyu ni mtoto ambaye bila shaka alimsononesha huyu baba, lakini baba ili asimuumize mwanaye akaamua kumpa kile anachokitaka. Mtoto akililia wembe, mpe. Na siku hizi kuna ule msemo ambao mnasema Waswahili, mwana kulitafuta mwana kulipata. Mtoto huyu alilolitafuta kweli alilipata. Akaondoka, akafikiri uhuru alionao ni kutapanya zile mali, na Injili inatuambia akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alienda mbali na nyumbani kwao, akaenda sehemu ambayo mzazi wake hawezi atakuja, ili awe na uhuru zaidi. Na uhuru huo usio na mipaka ukaishia sehemu ambayo hakuwa na kitu chochote kilichombakia. Akawa mhitaji, akaanza kutafuta hata chakula aweze kula. Akashikamana na mgeni mmoja katika ile nchi aliyokuwa ameenda, na kule akampa afanye kazi ya kinajisi kulingana na wana wa Israeli. Nguruwe kwa Waisraeli ni mnyama aliye najisi, mnyama ambaye hutakiwi kumgusa wala kumsogelea, mnyama ambaye ni haramu. Lakini mtoto huyu alienda kuwalisha nguruwe hao, kulisha kitu ambacho ni haramu. Akatamani kula chakula, sio kula yule nguruwe, hapana, kula chakula anachokula yule nguruwe. Mwishowe njaa ilipomkamata vizuri, akasema, ni watumishi wangapi wa baba wanakula na kusaza kule nyumbani? Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili tena kuwa mwana wako, nifanye kama vijakazi wako. Alitaka afanye kama vijakazi ili aweze kula, kwa sababu njaa ilikuwa inamkamata kwelikweli, na sehemu nyepesi ya kukimbilia aliona akimbilie kwa baba yake, kwa sababu hakuna mtu yeyote aliyekuwa anamjali. Na bila shaka wale watu waliokuwa wanamzunguka, waliokula mali pamoja naye, watakuwa walikuwa wanamcheka, ona huyo sasa hana chochote, si lolote si chochote, angalia hana kitu chochote, na walijitenga pamoja naye. Alionja upweke.
Upweke ule ambao mtoto huyu aliuonja ulimfanya akumbuke raha ya nyumbani, akumbuke upendo ambao baba yake anawapa hata watumwa wake. Akaamua kwenda nyumbani. Ndipo katika hali yake ya kuchoka, mtoto huyu alianza safari kwenda nyumbani. Tunamkuta muhusika wetu mkuu huyu baba akiwa akimwona mwanaye kwa mbali. Bila shaka huyu baba alikuwa akichungulia katika dirisha lake kuangalia ile njia kwa muda mrefu, kwamba mwanangu siku moja atarudi kunisalimia, mwanangu siku moja atagundua kosa lake na kurudi. Na siku hiyo kweli anamuona mtoto wake aliondoka kwa kiburi na majivuno kwelikweli, aliondoka akichukua mali, kila kitu alichokuwa nacho alichopewa na babake, aliondoka kwenda kujitegemea, anarudi kama alivyo, amevaa nguo zilizo mbaya, yuko pekupeku, hana thamani tena ya mtoto. Kwa sababu ya njaa aliyokuwa ameipata, kwa sababu ya matatizo aliyokuwa ameyapata, amenyong'onyea, amedhoofu. Bila shaka alikuwa ananuka jasho kutokana na kutembea umbali mrefu ambao katika nchi ile yenye jua kali. Baba huyu hakujali hilo. Katika uzee wake alipata nguvu ya kukimbia, akamkimbilia mtoto wake. Alipomkimbilia mtoto wake, hakujali uchafu ambao mtoto wake alikuwa nao, hakujali jasho, hakujali harufu ya vumbi au ya jasho au ya yale rafiki zake nguruwe aliyokuwa anawalisha huko. Baba huyu alimkumbatia, akamwinamia katika shingo yake, akambusu. Mtoto huyo akaanza kujitetea pale, kuomba msamaha: baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele juu ya mbingu na mbele yako. Baba hakumwacha hata yule mtoto kuweza kuongea. Akawaamuru watumwa wake, leteni vazi kuu iweze kutunza heshima huyu mtoto wangu aliye naye, mvalisheni vazi zuri ili aweze kuvaa tena, aondoe aibu ambayo anayo kwa kuvaa nguo zilizo chafuchafu. Leteni viatu asikanyage ardhi iliyo ya moto na kukanyaga vitu vilivyo najisi. Leteni pia na pete ili pete ni ishara ya kuwa na cheo, arudishiwe cheo, hadhi aliyopoteza baada ya kuondoka hapa, awe mtoto wangu tena. Na kama hiyo haitoshi, mkachinje yule ndama, si ndama tu, ndama aliyenona, ili tufanye sherehe. Na hapa tunaambiwa watumwa wakafurahi. Walifurahi kwa kurudi kwa yule mtoto? Sidhani. Walifurahi yule ndama aliyechinjwa, kwa sababu kulikuwa kuna nyama siku hiyo ya burebure ambayo hawakutegemea, na nyama sote tunapenda nyama. Kwa hiyo walifurahia nyama ile, na wakati wanafurahia, akaja kaka mtu akitoka shambani, anashangaa nyumbani kuna shangwe, watu wanafurahia. Akamwita mtumishi mmoja na kumuuliza, kuna nini huko? Akasema, mdogo wako amerudi, na kile kitu ambacho kimemvutia kuliko vyote nyama, na baba yako amemchinjia ndama aliyenona. Ni majibu fulani ya kimbeambea, ndama sio ndama tu, ndama aliyenona, kwa sababu mdogo wako alikuwa ameondoka, ndugu yako alikuwa ameondoka, na sasa amerudi. Alikuwa amepotea, amepatikana, alikuwa amekufa, amefufuka. Kaka mtu ndo anaonesha makucha yake, akakasirika, akagoma kuingia ndani. Fikiria wewe ndio baba, unategemea kwamba mtoto wako anakuja kufurahi pamoja nawe, unasikia ameanzisha mgomo huko, kwamba hataki kuingia ndani katika paa, akae nyumba moja na mtoto wako na mtoto wake, mtoto wako ambaye unashangilia kurudi kwake. Baba huyu katika moyo wake uliopondeka akarudi tena nje, akaenda kumwambia mwanaye, vipi, kulikoni? Na yule mtoto ndo akaonesha hasira yake, akamwambia, baba, mimi nimekutumikia. Sasa haja amekuwa sema ni sehemu ya nje ya familia, ni kama mtumishi wa familia. Mimi nimekutumikia muda wote katika maisha yangu na sija kukosa neno lolote, haujai kunipa hata mwanambuzi niweze kufanya furaha na wenzangu. Ila huyu mwanao, hajasema mdogo wako, alishamtoa katika maisha yake. Ila huyu mwanao ambaye alichukua mali zako akaenda kutapanya na makahaba. Alijuaje huyu mtoto kaka mtu kwamba huyu mdogo wake alienda kutapanya mali na makahaba? Alijuaje? Bila shaka ndio hicho ambacho alikuwa anafikiria yeye, kwamba nikipata mali hizi makahaba watanikoma. Kwa hicho ndicho ambacho alikuwa anamsemea mdogo wake. Baba mtu katika majonzi makuu anamweleza mwanaye, mdogo wako wewe ni mwanangu na kila nilicho nacho ni cha kwako, ila huyu mdogo wako, huyu ndugu yako.
Alikuwa amepotea, sasa ameonekana. Alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Hivyo tunapaswa kufanya furaha na shangwe. Na mfano huu wa Yesu unaishia hapa. Hatujui kama yule kaka mkubwa aliingia ndani kupeana mkono na mdogo wake, hiyo haijaandikwa. Hatujui kama walipatana, hiyo haijaandikwa. Lakini tufikirie, mfano yule baba angekuwa amekufa, halafu yule mdogo mtu anamkuta kaka yake ndo amekalia kiti cha baba yake pale, angepewa hata glasi ya maji kweli? Sidhani. Yule kaka mtu angesema, ehe, uluwene, tulikwambia wewe uliondoka ulijifanya mjanja, sasa utakula ujanja wako. Wapendwa, mimi na wewe tu watoto hawa wapotevu. Mimi na wewe tu watoto wapotevu tunaoalikwa kuwa baba mwenye huruma. Tunapotea kama mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza alitaka kujitegemea, aliona sheria zinambana, aliona kwamba utawala wa baba yake si chochote, unamfanya asiwe huru, akataka kuwa huru. Na ndivyo ambavyo sisi kinatukuta katika ulimwengu huu tunaoishi. Tunataka kuwa huru, sheria zinatubana, hatutaki kufuata sheria, hatutaki kubanwa na amri yoyote ile. Kwa hiyo maisha yetu, amri zetu, mwili wetu, maamuzi yetu, tunafanya kile ambacho sisi tunakiamua. Ndiyo maana kwa kutumia nguvu tulizo nazo, labda nguvu kimali, nguvu kielimu, au chochote ambacho Mungu amekubariki, tunakuwa na viburi na tunaanza kujitegemea sisi wenyewe pasipo kumtegemea Mungu. Ndiye huyu mtoto tunafanana naye, aliyetaka kujitegemea yeye pasipo kumtegemea baba yake. Na hivi tunaanzisha sheria ambazo zinatukandamiza sisi wenyewe. Kuna sheria ambayo na katika nchi ambazo zimeendelea, nchi nyingi na baadhi ya nchi za Afrika zimeshaanza kuiga, kuna sheria ambayo inaruhusu ndoa za jinsia moja. Ndoa hizi dada na dada wanafunga ndoa, kaka na kaka wanafunga ndoa, na katika baadhi ya nchi wanaruhusiwa hata kuasili mtoto. Mtoto anakuwa na baba mwanamume na anakuwa na mama mwanamume, halafu ndio familia hiyo inakuza mtoto huyu. Mtoto huyu atafuata nini? Mtoto huyu atakuwa katika maadili gani? Maadili yamepotea katika jamii zetu. Swala la kutoa mimba linakuwa ni swala la kawaida kabisa. Swala hili hata kulikemea tukemei. Swala la wizi linakuwa la kawaida, kwamba nikifanya kazi katika sehemu fulani lazima nifanikiwe, nifanikiwe kwa kuiba. Kwa vitu vingi ambavyo tunavifanya sisi vinaonyesha kwamba tunataka kujitegemea pasipo kumtegemea Mungu. Tunatafuta mali na ni jambo jema kabisa kutafuta mali, ila tunazitafutaje? Tunatafuta kwa kuwaumiza wengine, kwa kuwadhulumu wengine, kwa kushinda kwa waganga wa kienyeji, kwa kuua watu wengine, na kwa katika maana nyingine kwa kufanya vitu ambavyo vinauchafua hata Ukristo wetu, kwa kufuata masharti ambayo sio mazuri, kuuana na kufanya vitu mbalimbali ambavyo havimpendezi Mungu. Tunakuwa tunataka kuwa huru kujiamulia mambo yetu, tunafanana na huyu mtoto wa kwanza. Lakini pia tunafanana na mtoto wa pili. Mtoto wa pili ambaye alikuwa nyumbani lakini kapotea. Sisi tunaweza tukawa kanisani, tupo wa kwanza kabisa kuingia kanisani, tunapiga magoti, tunasali kweli kweli mpaka tunakuwa tunasubu kwenye magoti. Kumbe tunafanya hivi ili tuweze kumbembeleza Mungu. Na tunaposali tunambembeleza Mungu, tunasema kwamba Mungu, si unaniona? Si unaniona mimi nilivyo? Angalia fulani, angalia yule alivyo, angalia huyu alivyo. Kama tunasali kwa mtindo huo, tunafanana na watu hawa na mtoto huyu wa pili. Lakini kuna wengine ambao wanachukia kuona watu ambao walikuwa waji kanisani mara nyingi, walikuwa wanakuja kwa kusuasua, basi wanapewa mara nyingine huduma za kikanisa na wanaenda kuhudumiwa pale wakihitaji huduma hizo. Wanakuwa wanakasirika kweli kweli, na wengine wanaweza wakazila hata kuja kanisani. Mimi nakuja kanisani, padre hajawahi kuja kwangu. Ona sasa yule pale hajawahi kwenda kanisani, kila siku anaingia kanisani. Kila siku padre ameenda kumtembelea. Ndivyo ambavyo tunakuwa tunalalamika kama alivyokuwa analalamika mtoto huyu wa pili. Wapendwa, mimi na wewe tunaalikwa tuwe baba wa huruma, tuwe kama baba huyu. Huyu baba alikosewa na mtoto wake, alikosewa na watoto wake wote wawili, lakini aliwaonea huruma. Ndio hicho ambacho mimi na wewe tunatakiwa kuwa, tujifunze kuwa kama huyu baba. Kwa mfano, mtu ambaye amekukosea kwelikweli, Ukakutana naye ana shida na wewe unatakiwa kumsaidia mtu huyo, nini ambacho ungekifanya? Wengi tungemfanya yule mtu ajutie kunikosea. Tungeanza kusema kwamba Mungu amejibu maombi yangu. Tungekuwa tunaimba ule wimbo wa unajibu maombi, kwamba Mungu amejibu maombi na leo nitakukomesha wewe kwa sababu umeingia katika anga zangu. Kawakobita kaukopiruka, kama ulivyonifanyia mimi na mimi nakufanyia wewe vile vile. Kumbe sisi kama Wakristo hatutakiwi kuwa watu wa kisasi. Inabidi kuwasamehe watu na bila hata kuwauliza kwa nini ulimfanyia vile au nini. Inabidi tuwe kama baba huyu, tunawasamehe na tunawakaribisha tena katika maisha yetu. Kusamehe, wapendwa, ni tendo linalohitaji nguvu. Kwa hiyo tunabidi tuombe tuwe na nguvu hiyo ya msamaha, kwa sababu tumeumizwa. Tumeumizwa na watu ambao tunaishi nao. Wengine tumeumizwa na wenzi wetu wa ndoa, wengine tumeumizwa na watoto, wengine tumeumizwa na wazazi. Kuna mtoto mmoja ambaye alisema mimi sitarudi tena nyumbani kwa sababu ya vile ambavyo baba yake au mama yake alimtendea. Na kuna mwingine anaposali sala ya Baba Yetu kwenye ile utusamee makosa yetu kama tunaposamehe na sisi waliotukosea, huwa anaongezea kama ambavyo tunawasamehe na sisi waliotukosea, kasoro fulani na fulani fulani, ama subiri kwanza moyo wangu utulie, bado sijaona namna ya kuwasamehe. Tusiwe watu wa mtindo huo, tuwe watu wa kusamehe. Ndicho ambacho tunajifunza kutoka kwa huyu baba. Baba alikuwa ni baba wa msamaha, alikuwa hahitaji hata mtu ajieleze, hapana. Alisamehe na akampenda yule mtoto wake kana kwamba hakuna kilichotokea. Nasi pia tuwe watu wa msamaha. Kusamehe ni kukosea ni ubinadamu. Nani ambaye hajawahi kukosea hapa? Tusameheane. Na kama tunasameheana, kama tusameheani tunakuwa tuna vinyongo moyoni. Na kama tuna vinyongo moyoni, hatui na amani wala furaha ya kweli. Hata tunapolala hatulali kwa amani, kwa sababu tuna mtu ambaye tumembeba katika moyo wetu. Na wengine kwa sababu ya kutosamehe watu ambao wametukosea, hata kulala hatuwezi kulala katika hali ya kawaida, lazima tunywe pombe au tufanye nini ili tuweze kupata tu usingizi, kwa sababu tumewaweka watu wasiofaa katika mioyo yetu. Tusamehe, tuwe watu wa msamaha. Lakini pia si wenyewe ni wakosefu, tuombe msamaha. Tuseme nitaondoka na kwenda kuomba msamaha kwa wale ambao tumewaumiza, wale ambao tumeweka majeraha katika mioyo yao. Tuwe watu wa msamaha. Tukiwasamehe wenzetu na wao wakitusamehe, ndivyo ambavyo tutakuwa tunaishi vizuri maisha ya Kikristo. Wapendwa, mimi na wewe tu wakosefu, aidha kwa kiburi kama mtoto wa kwanza, au kwa wivu unaopitiliza kupita kiasi kama yule mtoto wa pili. Hivyo tumepotea kwa namna moja au nyingine. Tunaalikwa sote tuwe kama huyu baba mwenye huruma, baba asiyeangalia makosa ya wanaye, baba ambaye anatafuta sababu ya kuwakimbilia watoto wake. Tuwe kama baba huyu kwa kuwasamehe wale waliotukosea, tuwe watu wa huruma. Hivyo tutakuwa kweli watoto wa Mungu na tutakuwa tunafanana na Mungu aliye na huruma. Tumsifu Yesu Kristo.